Mtazamaji, ni kilomita 422 kutoka Dar es Salaam. Hapa tunapopazungumzia panaitwa Ihumwa, ni Dodoma. Kama ambavyo unaishuhudia treni ya kwanza ya mizigo tangu tunapata uhuru, mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia tangu tunapata uhuru mwaka 1961 hatukuwahi kuwa na treni ya umeme ya mizigo. Hii ndio treni ya kwanza ya mizigo kama ambavyo unaishuhudia mtazamaji, inaingia hapa Dodoma. Mambo makubwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na hakika wa Tanzania tumeweza.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa Deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa. Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 1012. Nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata ukaiweka chooni pia ni sawa. Nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 air fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza, tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektronic. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu.
Hatimaye Tanzania tumeweza. Hatimaye Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza. Hatimaye TRC tumeweza. Mtazamaji, ni safari ya kwanza ya treni ya mizigo kama ambavyo tulikuahidi kwamba mwezi Julai mwaka 2024 tulianza kwa upande wa abiria kama ambavyo unashuhudia, na sasa ni Juni nyingine ya nguvu tunakwenda kuishuhudia wa Tanzania. Mtazamaji, ni treni ya kwanza ya mizigo kama ambavyo unaishuhudia sasa, ipo njia namba 1 kuanza safari kutoka stesheni ya Pugu kuelekea Dodoma. Haya ni mapinduzi makubwa katika usafirishaji wa reli. Ngoja nikwambie, treni hii unayoishuhudia mtazamaji imebeba mzigo wa kilogramu 681,300 ambazo ni sawa na tani 700 za mzigo. Hili si jambo dogo katika nchi yetu ya Tanzania. Ni nani huyu? Ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa tunaye mtaalamu ambaye amehusika na upangaji wa treni hii usiku huu kama ambavyo unashuhudia. Karibu sana mtaalamu. Naam mtazamaji, tunaye mtaalamu ambaye amehusika na upangaji wa treni hii kuingia hapa laini namba 1 kwa ajili ya kujiandaa na safari. Karibu sana. Mwambie mtazamaji jina lako.
Kwa majina naitwa John Thomas Shime. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kupanga treni ya kwanza ya mizigo ya kwanza kusafirisha kupeleka Dodoma. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kuwa na kitu kama hichi kitakuwa ni kumbukumbu katika maisha yangu. Hivyo napenda kumshukuru Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kwa ujumla.
Asante mtazamaji, tunaposema kwamba Tanzania tumeweza, hii ndiyo maana yake. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza, hii ndiyo maana yake, na wanareli pia tumeweza, mtazamaji. Sasa mwenzangu Hemedi Muhamedi yeye anakwenda kuzungumza na dereva ambaye anakwenda kuweka historia ya kuendesha treni hii ya mizigo kwa mara ya kwanza kabisa. Hemedi Muhamedi katika injini huyu hapo juu. Hemedi, tuambie dereva anasemaje?
Naam, asante sana Ben, na kama unavyoshuhudia niko katika eneo ambalo kama ni amri za mapigo basi tunaweza kusema kwamba zinatoka katika chumba hiki, na tuko hapa kuzungumza na dereva ambaye anaandika historia ya kuendesha treni hii ya kwanza kabisa ya mizigo kwa reli ya kisasa ya SGR inayotumia umeme, fahari ya Watanzania. Karibu ndani. Tanzania iliandika historia kwa kuanza usafirishaji wa abiria kwa maana ya treni za kisasa zinazotumia umeme. Ilikuwa ni jambo kubwa Afrika nzima ikiizungumza Tanzania. Mara hii tunakwenda kuandika historia nyingine ya kuanza usafirishaji wa mizigo, jambo ambalo linakwenda kuleta mapinduzi ya usafirishaji kupitia reli. Historia hii inaandikwa wakati ambapo wewe ndio unakuwa dereva wa kwanza kabisa kupeleka treni hii ya mizigo ya kwanza ya umeme hapa nchini Tanzania. Hii inakufanya ujisikie namna gani?
Najisikia fahari kwa sababu sio jambo dogo, ni jambo kubwa, na ukizingatia pia nimepata fursa hii, kwa kweli najisikia furaha, najisikia fahari sana kuitumikia nchi yangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, maana ni fursa hiyo.
Sawa sawa, asante sana. Mimi nikutakie safari njema, tutakuwa pamoja tukiandika historia hii pamoja. Mtazamaji, sasa tumwachie nafasi dereva aweze kuifanya kazi yake, kuzihesabu takriban kilomita 400 na ushee hivi za kuiandika historia hii mpya kabisa, treni ya kwanza ya mizigo ya SGR ya kutumia umeme ya Watanzania. Asante mtazamaji, na tuambatane pamoja kushuhudia safari hii ya kihistoria.
Naam, asante sana Hemedi, tumekupata hapo na dereva huyo wa treni, lakini yupo station master katika station hii ya Pugu ambaye tunataka tumsikie na yeye furaha yake. Station master, karibu sana. Karibu sana master. Tuambie jina lako kamili, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amedius Shengoma, ni station master hapa Pugu SGR station.
Wow, hongera sana.
Asante.
Katika eneo la stesheni ya Pugu na viunga vyake, nini unawaambia wananchi hasa kutumia fursa ambazo zipo katika maeneo haya?
Kwa ujumla maswali yalikuwa mengi hasa kwa wanapugu. Walikuwa wakija sana hapa kila mara, kila mara wanauliza station master, lini mnaanza kusafirisha mizigo? Kwa maana uhitaji ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa, wananchi walikuwa wanasubiri tu kwamba ni lini tutaanza. Kwa maana hiyo kupitia treni hii ambayo inaondoka hapa itaongeza chachu ya wananchi kufurahia matunda ambayo yameletwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, master, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji, chuma hiki hapa kama ambavyo unashuhudia, ni kuonyesha kidogo namna ambavyo kilikuwa kikipangwa kama ambavyo unaona. Yes, chuma hiki hapa bewa zinapangwa kama ambavyo unashuhudia. Yes, tap kinaunganishwa na hatimaye tunapata treni yenye behewa 10 kama ambavyo unashuhudia hapa mtazamaji. Sasa tunasafiri na treni hii. Ndugu zangu wafanyabiashara wa ndani ya nchi na nje ya nchi, jamani, mkombozi ni usafiri wa treni ya mizigo imekuja. Kazi kwenu wafanyabiashara, shughuli ya kwenu. Mheshimiwa Rais amewafungulia njia katika usafirishaji wa mizigo. Naitwa Beni Mwanantala kwa niaba ya Hemedi Muhammad pamoja na mpiga picha Agustino Bulegea. Tunasafiri na treni hii mpaka Dodoma. Tutakuonesha namna ambavyo chuma kinaambamba namna hii. Karibu sana mtazamaji. Yes. Naam, mtazamaji, tumefika katika stesheni ya Morogoro. Treni yetu ya mizigo kama ambavyo unaishuhudia imefika salama salmini kabisa. Safari inaendelea ya kuelekea Dodoma. Zaidi ya kilomita 400 hivi tunazikata tukiwa na treni ya kwanza ya mizigo tangu historia nchi hii ipate uhuru, ndiyo treni ya kwanza ya SGR inaanza kazi. Baadhi ya abiria, wananchi kwa ujumla wanasemaje hatua hizi za serikali? Nazungumza hapa na wananchi. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Mwambie mtazamaji unaitwa nani?
Kwa kweli mimi naitwa ndugu Zakaria Kilombele.
Ni mkazi wa hapa Morogoro.
Ndio.
Kwa kweli kwa hatua hii ya serikali hasa kutuletea usafiri wa SGR na hasa hatua hii ambayo imeanza ya usafirishaji wa mizigo ni hatua njema sana na ya kutiliwa mfano.
Kwa kweli wafanyabiashara watumie hii fursa ya kutumia hii treni ya mizigo. Kwa kweli nina hakika bidhaa zao zitafika salama tena na kwa uhakika. Yaani mfanyabiashara unasafirisha bidhaa bila kuwa na stress yoyote.
Naam, mtazamaji, basi tunaendelea na safari yetu. Ni abiria hawa katika stesheni hii ya Morogoro ambao tumezungumza nao, na treni ya abiria kama ambavyo unaiona inaingia hapa ambayo inatoka Dar es Salaam. Na nikwambie tu Morogoro panazidi kuchangamka. Maeneo yote ambapo SGR yanapita basi yanazidi kuimarika na uchumi wake kukua na kuimarika zaidi. Mimi ni Beni Mwanantala, endelea kuwa hapo hapo mtazamaji. Naam, mtazamaji, ni kilomita 422 kutoka Dar es Salaam. Hapa tunapopazungumzia panaitwa Ihumwa, ni Dodoma. Kama ambavyo unaishuhudia treni ya kwanza ya mizigo tangu tunapata uhuru, mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia tangu tunapata uhuru mwaka 1961 hatukuwahi kuwa na treni ya umeme ya mizigo. Hii ndio treni ya kwanza ya mizigo kama ambavyo unaishuhudia mtazamaji, inaingia hapa Dodoma. Mambo makubwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na hakika wa Tanzania tumeweza. Wow! Karibu Dodoma kutoka Dar es Salaam kilomita 422 hadi hapa Ihumwa kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Sasa twende tukawasikilize wataalamu na wadau mbalimbali katika eneo hili la Ihumwa Marshalling Yard.
Mzigo huu wa treni hii iliyouleta ambazo ni tani 700, ukiubadilisha kwenda kwenye malori ambayo yanabeba tani 30, unakuta kwamba ni zaidi ya malori 20 ambayo yangelikuwa yako barabarani. Ukiangalia barabara yetu malori 20 yamepangana yana mzigo, ndio utakapoona kwamba traffic jam itakuwa ni kitu ambacho kitaleta kero barabarani. Lakini manake nini? Manake hii ni mwanzo, ndo tumeanza. Ni mkumbuke kwamba tunajaribu sasa ikiwa na mzigo, ni business and operational trials. Kwa hiyo wingi wa mzigo na urefu wa treni utaendelea kuongezeka kutokana na improvement tunapokuwa tunaziona. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wasafirishaji, wateja wetu waje kwenye reli ya SGR kuhakikisha kwamba mzigo unafika mapema.
Tumekuja hapa Dodoma kwa ajili ya kupokea hii treni ya mzigo kwa mara ya kwanza katika historia ya reli. Tumefanikiwa kufika salama na kama unavyoona treni imeshaingia hapa na hayo magari hapo nyuma yamekuja kwa ajili ya kuchukua huo mzigo kupakua. Ni kwamba hili zoezi la Ihumwa Freight Station ni kwamba ni zoezi ambalo litakuwa endelevu. Ni kwamba hii terminal kama nilivyosema inaweza kuchukua kontena 1500 kwa pamoja. Hii terminal ya Dodoma itasaidia sana katika kurahisisha usafirishaji nchini Tanzania. Madhumuni hasa ya reli ya TRC katika matumizi ya hizi terminal ni kwamba kwanza namba moja ni kuhakikisha kwamba mzigo mwingi kutoka bandari ya Dar es Salaam unashukia hapa. Tunatoa mzigo Dar es Salaam, tunauleta Ihumwa. Huo mzigo wa Dar es Salaam utasaidia sana. Kama mzigo wa Dar es Salaam utapungua ndani ya bandari ya Dar es Salaam, ni kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam itafanya kazi kwa ufanisi. Vile vile kama unavyoona hapa kwa wale wafanyabiashara wa ndani na ambao wafanyabiashara wa ndani, wasafirishaji wa ndani na wa nje, kama tunashukuru sana kampuni ya Azania Group ambao imekuwa ya kwanza kuitikia mwito wa kufanya kazi na TRC katika SGR. Kwa hiyo nawapongeza sana Azania Group na natoa rai vile vile kwa kampuni zingine ziige mfano wa Azania Group. Hii ni nafasi kwa wafanyabiashara kufanya biashara kiurahisi hasa katika sekta ndogo ya usafirishaji.
Hii inathibitisha jinsi ambavyo kuanza kwa kusafirisha mizigo leo tunakwenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya sio tu usafirishaji lakini hata ya viwanda, kwa sababu mizigo sasa itawafikia wateja hasa wa hii Central Corridor kwa wakati. Na ninaipongeza sana serikali Nawapongeza TRC kwa kusimamia kazi hii vizuri sana. Kipande hiki kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa magari turnaround ilikuwa karibu siku tatu, siku tatu na nusu, wakati mwingine mpaka 4, mpaka lori kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na kurudi. Lakini mmeshuhudia wenyewe ni masaa 4 tu tumetumia kuleta mzigo huu ambao kwa kawaida ingekuwa karibu malori ya tani 30, karibu magari 30 pungufu kidogo, lakini umefika hapa mara moja.
Mtazamaji, kumbuka tu kwamba treni hii ambayo imebeba mzigo wa takriban tani 700, kama ingekuwa ni maroli basi ingekuwa ni maroli zaidi ya 20 kwa wakati mmoja. Hebu fikiria barabarani kungekuwaje? Na ndiyo maana Mkombozi Reli amekuja kukusaidia ewe mfanyabiashara wa ndani na nje ya nchi. Lakini hizi ni salamu njema kwa wafanyabiashara wa nchi za Central Corridor kwamba mambo yamefunguka. Mtazamaji, kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na mwenzangu Hemedi Muhamedi, mimi naitwa Beni Mwanantala. Tukwambie tu treni ya mizigo imeanza kazi. Karibuni TRC, karibuni Tanzania.